Bana, ndani ya Kilimanjaro 7 boti safi kabisa ya Azam, kikosi cha mabingwa Young Africans kimo humu ndani, wachezaji wote wako humu ndani, viongozi wako humu ndani, na safari ni kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Stars. Watu wanaojua mpira wameshasema hii ndio mechi bora pengine kuliko zote ambazo zimechezwa msimu huu. Kwa nini? Kwa sababu ni vita ya unbeaten. Singida hajafungwa, Yanga hajafungwa. Naona Yanga wenyewe tuna msemo wetu, nasema kila timu ni nzuri kabla haijakutana na sisi. Kwa hiyo tunakwenda kupima uzuri wa Singida Black Stars kesho. Sasa bwana, kesho yako mambo haya makubwa mawili ambayo Yanga tumepanga tukawafundishe Singida Black Stars. Jambo la kwanza ni kutaka kwenda kuwafundisha kuwa wameingia chaka bovu kuchagua uwanja wa New Amaan Complex kuwa uwanja wao nyumbani, alafu wanacheza na Young Africans. Sisi Zanzibar ndio nyumbani kwetu, ndio mahala ambako sisi tuna ufalme wetu pale. Hakuna klabu ambayo ina mvuto zaidi Zanzibar zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo sisi siku ya kesho inshallah tunakwenda kujaa New Amaan Complex tukiwa na jezi zetu za kijani na njano, uwanja wote taimba kivumbi na jasho kuambia Singida kwamba mlikosea kuja huko. Alafu la pili sasa ni kutaka kuwaonyesha Singida Black Stars namna gani msimamo wa ligi kuu unapendeza pale ambako Young Africans inakuwa nafasi ya kwanza. Sasa hivi tuko nafasi ya pili na inatuumiza kutamka kinara wa ligi ni Singida Black Stars. Kwa kesho tunakwenda kupambana kuupendezesha pia msimamo wa ligi ili watu mbalimbali waweze kuposti msimamo na nchi iweze kufurahi. Tukutane Zanzibar ndani ya Kilimanjaro 7, mdogo mdogo tunaondoka hivi.